Mafundisho, mwongozo, ucheshi, vyote hivi katika Busara za Wahenga na Jugo Media.
Wazee wa zamani walisema hivi, ulimi ni kipande kidogo sana cha nyama, lakini kitumika vibaya kina uwezo wa kuunguza mwili mzima na pia kuwaunguza hata wengine. Na hata wazee pia wanasema maneno yanayotokana na ulimi sasa huwa yanasafiri umbali mrefu kuliko risasi, yana uwezo wa kumuua mtu aliye mbali. Wale tunaosengenya, tunaotumia ulimi vibaya kusengenya watu, kutangaza dhambi zao, tujue huu ulimi unaweza ukatuangamiza sisi wenyewe. Tuwaonee wenzetu huruma, tusitangaze dhambi zao, tusiwasengenye, tusifurahie. Ulimi huu ni mdogo, lakini tujifunze kukaa kimya. Wazee wanasema ukimya hauui, hakuna alisha kukaa kimya akafa. Ukimya utakuepusha na mambo mengi, ukimya utakuepusha na dhambi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina uwezo wa kuunguza mwili wako wote na kuunguza wengine. Maneno yanayotoka hapa ni makali kuliko risasi, kwa sababu yana uwezo wa kusafiri mpaka hata Ulaya, yana uwezo wa kusafiri mpaka wapi. Ukiandika kwenye mtandao, una uwezo wa kumpiga risasi mtu aliyeko mbali kwa kumchafua. Kwa hiyo ulimi huu ambao unaongea kilichofanyika kichwani, na omba Mungu. Unajua huku kichwani, kabla neno halijaja kwenye ulimi, kuna mkutano unafanyika hapa. Hakikisha mkutano unaofanyika huku kichwani unafanyika vizuri kabla ili neno halijaja kwenye mdomo.